Akifungua kongamano hilo lililoshirikisha wawakilishi na viongozi wa vyama vya siasa nchini, viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali chini ya uratibu wa Kituo cha Demokrasia nchini TCD, Dr. Bilali aliyemwakilisha Rais Kikwete amekiri ugumu wa mchakato kutokana na hali halisi ya siasa ndani ya vyama na makundi mengine, huku akitaka kutumika kwa busara ili mchakato huo ufanikiwe na wananchi wapate wanachotarajia.
Suala la muungano na aina ya muungano tunaotaka limekuwa na mjadala mkubwa sana. Wengi wetu tumetoa mawazo yetu hadharani na tumefanya hivi kwa kuzingatia uelewa wetu, uzoefu wetu na kutazama namna njema ya kufanya taifa hili libakie moja lililoungana. Kabla ya kuundwa kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Bunge lilipitisha sheria iliyokuwa na hadidu za rejea mbalimbali. Katika hadidu hizo, moja ilizungumzia kuhusu umuhimu na uwepo wa muungano.
Akimkaribisha makamu wa rais, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia nchini TCD Bwana James Mbatia, ambaye ametumia muda mwingi kunukuu vitabu vitakatifu, maneno ya wanafalsafa, viongozi mashuhuri pamoja na waasisi mbalimbali duniani, kueleza kile alichodai kuepuka mjadala kutekwa na makundi ya vyama vya siasa na kupoteza dhamira ya maoni ya Watanzania. Amewataka wanasiasa na vyama vya siasa kutambua kuwa hakuna chama chenye hati miliki ya katiba ya nchi.
Kwani kwenye hali ambayo tumefikia sasa, kauli zinatoka nzito nzito kwamba kazi ya mchakato hii inaweza ikatupwa kapuni yote, ikaanza kazi nyingine mpya, na chokochoko za namna hii hazijengi taifa. Sasa tujiulize, utaratibu tulioweka, tuliokubaliana, usipotekelezwa itakuwa ni mgogoro kwa taifa hili na haitakuwa busara kwa kizazi hiki. Hatua ambayo tumefikia, basi tuhukumiwe kwa kuleta migogoro, kuleta mifarakano katika taifa letu.
Katika mada ya kwanza, mwenyekiti wa Tume ya Katiba Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba akusita kurejea sababu za kuweka muundo wa serikali tatu, ikiwemo matakwa ya Zanzibar kutaka iwe na mamlaka kamili kama nchi, ukiukwaji wa katiba ya sasa kwa masuala yanayohusu muungano na mambo kadha, ikiwemo madai ya Jamhuri ya Muungano kuvaa kofia ya Utanganyika kuimeza Zanzibar, mambo ambayo hayana namna yoyote ya kurekebishwa nje ya serikali tatu.
Tukubali kwamba mambo ya muungano yapunguzwe, kuwe na autonomy. Tukubali kuna nchi mbili zinazounga muungano, kila nchi iwe na autonomy yake. Tushirikiane kwa mambo ya msingi ya sovereignty. Ni kama ilivyokuwa mambo 11 ya 64. Actually tuliyopendekeza, ukiacha biashara ya nje na bandari, haya tuliyopendekeza yanakava mambo yote yale ya 64 pamoja na benki ambayo ilikuja baadaye.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa walitoa maoni yao wakieleza umuhimu wa kongamano hilo na wasiwasi wao wa makundi ya kisiasa kutumia nafasi hiyo vibaya kinyume na matarajio ya Watanzania, huku makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Bwana Philip Mangula akieleza hatua hiyo kuwa ya kuelimishana na baadaye maamuzi ya wananchi.
Swala la katiba katika mantiki yake haliamuliwi kwa kura katika hatua za mapema, linaamuliwa kwa maridhiano, kwamba kila upande unakuwa na wajibu wa kushawishi upande wa pili uweze kuelewa dhana, uweze kuelewa mantiki, uweze kuelewa ni kwa nini mawazo fulani yanapendekezwa na yapi yakataliwe na kwa sababu zipi.
Yangu katika swala zima la maridhiano, nadhani Jaji Warioba ameweza kujenga hoja nzuri kwa nini wamefikia maamuzi waliofikia, na kwamba katiba kwa kweli sio tu hii ya mfumo wa serikali. Katiba ni dira ya taifa, katiba ina malengo ya taifa, katiba ina tunu za taifa, na mambo haya yote yametokana na mawazo yaliyotoka kwa wananchi.
Sidhani kwamba anazungumza juu ya serikali tatu mbili au moja. Alikuwa anaeleza mchakato ule kwamba mchakato hayo tutakayosema leo hayaingii kwenye kubadilisha rasimu, imeshafikia kutokana na maoni ya wananchi. Sasa baada ya hapo, nadhani sehemu ya kuweka maelewano, uelewa wa namna moja juu ya Mchakato mzima.
Ni hatua za mwisho za kuelekea katika kuanza bunge la katiba mjini Dodoma. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.